Siku mbili zilizopita baa yetu ilifungwa, na kwa niaba ya management ningependa.
Huyu ni mmiliki wa baa maarufu jijini Mwanza, Joel Makanyaga, sasa ameibuka kutolea ufafanuzi ukweli kuhusu kufungiwa kwa baa hiyo. Mtazamaji, bila shaka unakumbuka sakata la halmashauri ya manispaa Ilemela kuifungia kwa muda wa siku 30 baa maarufu jijini Mwanza ya The Cask iliyopo katika jengo la kitega uchumi Rock City Mall ambalo lipo katikati ya viunga vya jiji hili. Iliwekwa wazi maamuzi ya kufungia baa hiyo ni kufuatiwa na ukiukwaji wa masharti ya leseni za biashara na leseni za vileo. Aidha, ilitajwa kufanyika biashara ya matangazo kinyume cha sheria ya biashara ya vileo kifungu namba 86 ambacho kinapiga marufuku kuchanganya biashara za matangazo na shughuli zingine tofauti na maelekezo ya leseni husika. Baada ya News Update Media kuripoti tukio hili, iliibuka mitazamo tofauti katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku mamlaka ya mapato Tanzania TRA ikiibuka na kukanusha taarifa za kutohusika kuifungia baa ya The Cask na kuomba wahusika na umma wawasiliane na mamlaka husika juu ya jambo hilo. Bila shaka kwa baadhi ilisalia kuwa ni kitendawili kisichokuwa na majibu, huku wahusika wa baa hiyo wakiwa kimya kulitolea ufafanuzi. Sasa huyu hapa mmiliki wa baa ya The Cask amefunguka kinachoendelea kufuatia sakata hilo.
Kwa majina naitwa Joe Makanyaga, mkurugenzi wa Cask Bar and Grill. Siku mbili zilizopita baa yetu ilifungwa, na kwa niaba ya management ningependa niongelee sababu zilizopelekea baa yetu kufungwa. Sababu kuu iliyopelekea baa yetu kufungwa ilikuwa ni swala la compliance kwa upande wa business license. Leseni ya biashara iliisha muda wake na kupelekea baa yetu kufungwa. Kama ilivyo kawaida, mambo ya kibinadamu, tulijisahau, muda ukawa umeshapita. Ni standard procedure tu kwamba mamlaka zinatutaka tu comply, zinatutaka tuendeshe biashara zetu kwa msingi na taratibu zilizowekwa. Hivyo basi, napenda kufahamisha umma na wateja wetu kwa ujumla kuwa tupo hatua za mwisho kabisa. Tumeshaomba leseni kwa njia ya mtandao na tumepata ushirikiano mkubwa kabisa kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela, na wakati wowote kuanzia hivi sasa tutarejea katika biashara zetu kama ilivyokuwa kawaida. Asanteni sana.
Mtazamaji, tunakusihi kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya News Update Media kwa taarifa za kina na za uwazi zaidi juu ya mwendelezo wa sakata hili. Hii ni News Update Media, nami ni Joseph Isaac.